Sisi kwetu tumejiandaa kuhakikisha kwamba kuanzia msimu unaokuja kama ambavyo wenzetu wameazimia, tuweze kushirikiana na halmashauri tuone hayo maelekezo yatakavyotekelezwa kwa kuanzisha huduma ya ukoboaji wa kahawa. Ukweli ni kwamba muda sio rafiki na hautoshi, lakini sasa kwa sababu ya maazimio hayo inabidi tuone namna ambavyo tutafanya, kuona ni namna gani ambavyo tutaendelea kuwahudumia wakulima ambao tayari tulishajikomiti kuwahudumia huku. Sasa swala la kuongeza wigo na kupanua na kuchukua kahawa nyingi tutaiona sasa kwa misimu inayofuata baada ya msimu kesho. Ushauri wangu ni kama mimi nilivyokuwa nimeomba baraza la halmashauri kwamba wangeliweza kutupa muda wa kutosha kujiandaa, kwa sababu wao wameshapitisha azimio, lakini unaiona mwenyekiti alivyosisitiza kwamba wameshaamua na watatekeleza, watasimamia. Sasa la msingi sasa ni kuona namna ambavyo litatekelezeka na tija kwa mkulima. Kwa hiyo na kwa vile Mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Kyerwa Mheshimiwa Mwaimu ameelekeza kwamba na baraza limekubali kwamba mkurugenzi atupe ushirikiano, na kwa kuwa tutafanya kazi pamoja, ngoja tusubiri sasa tuone muda utakavyotuelekeza, lakini muda hautoshi kusema ukweli.
Tunaomba na sisi mtupe viwanja, lakini viwanja vitengwe vya kutosha. Kiwanda huwezi ukajenga kama nyumba. Mtu anakupa kiwanja lakini ukiangalia kinafanana na nyumba, cha kujenga nyumba. Sasa utaweka kiwanda hapo? Kiwanda kina mambo mengi, kina magara, kina nini, parking, vitu mbalimbali. Na nyinyi tengeni maeneo ya kutosha kwa ajili ya viwanda. Maeneo ni machache, tumeshayaona, hata mimi nayajua maeneo yenu. Jaribu kuyaweka sehemu ambayo iko huru, iko wazi, kubwa, tujimwage, tujenge viwanda. Lakini sasa pia na nyinyi tunaomba sana, mnapokuja sasa, tunajua mnataka kodi, sawa. Sasa kodi basi mkopeshe vile viwanja, mtukopeshe, tukianza kuzalisha tutakuwa tunawalipa, tuingie mkataba. Sasa nyinyi mtu hajajenga kiwanda anakwenda kukopa benki na wewe unasema lipa hela ya kiwanda. Sasa mimi hela nitaipata wapi? Kwanza nakata tamaa, lazima mnishawishi na mimi kusudi ninaweza kujenga kiwanda, nijue na nyinyi mnaona umuhimu, kwa sababu tunakwenda kupambana. Kujenga kiwanda si kitu cha kawaida. Tukijenga viwanda kama alivyozungumza Kadris hapa, kahawa tunayopaswa kukusanya sio chini ya tani 50,000, ni kwenye tani mpaka 60,000. Lakini sasa hivi tunakusanya tani 25,000 mpaka 30,000. Nyingine yote yale mashamba yako mpakani, hata ukipiga kupeleka jeshi zile kahawa zitakwenda tu, yako mpakani kabisa pale Uganda, mpakani majini. Sasa tunabidi na sisi tuwashawishi wakulima. Najua kule ngambo viwanda vimepangwa vyote mpaka kule mwisho. Sasa mtu akivuka kidogo anaingiza kahawa kiwandani na koboa. Sasa na wale wa kule sasa wanakuwa na bei kubwa. Sasa sisi tujenga viwanda huku kwenye wilaya ya Kyerwa, ina maana kahawa itakuwa na bei kubwa, tutainunua kwa bei kubwa. Kwa hiyo hata Waganda wataikosa.
Hivi vyama vyetu vikuu vya ushirika vilikuwa havina pesa, vilikuwa vikiwakopa wakulima. Leo hii tumeshuhudia vyama vikuu vya ushirika vikiwalipa wananchi wetu mapema. Lakini jambo lingine ambalo pamoja na kuishukuru serikali, bado wananchi wa jimbo la Kyerwa wamekuwa wakinufaika kupata pesa tu kwenye kahawa, lakini bado tunashindwa kunufaika na hata yale maganda ya kahawa ambayo ndiyo mbolea muhimu ambayo ingeweza kuboresha zao la kahawa, lakini kitu kingine pia hata kuboresha mazao mengine tunapoweka kwenye mashamba yetu. Kwa hiyo mimi kama mbunge niseme kwa kweli nipongeze baraza la madiwani ambalo leo tumeazimia kuhakikisha kila anayetaka kununua kahawa Kyerwa aweze kuanzisha kiwanda cha kukoboa au kahawa atakayoinunua Kyerwa ikobolewe Kyerwa. Kwa hili ni hatua kubwa ambayo mimi ninaamini kwanza tunaenda kupata viwanda, lakini pia tunaenda kupata bei nzuri kwa sababu gharama zilikuwa ni kubwa za kusafirisha kahawa kuitoa Kyerwa kuipeleka Karagwe. Lakini kitu kingine Pia tunaenda kuongeza ajira kwa vijana wetu, maana viwanda hivi vitakapoanzishwa hapa, wanapokoboa ile kahawa, tunaamini vijana wengi wataajiriwa, lakini pia hata akina mama wale ambao wanaweza kuchambua zile kahawa wanaenda kupata ajira. Kwa hiyo pia jambo lingine, tumekuwa tukishuhudia barabara zetu zinaharibika kwa haraka kwa sababu zinapata mzigo mkubwa, lakini karibu nusu ya maganda yote itabaki huku. Mimi naamini hata miundombinu yetu ya kahawa itakuwa salama. Kwa mimi niseme ni jambo jema ambalo mimi kama mbunge ninaliunga mkono, na niombe niwaase sana wale ambao ni wanunuzi wa kahawa wawe tayari kujenga viwanda, kwa sababu kila kitu tunacho, maji tunayo, barabara nzuri tunazo, lakini pia umeme ambayo ilikuwa ni kikwazo, tayari wilaya ya Kyerwa tuna umeme wa kutosha.